Ndefu ile ikamkuta mchezaji mwingine wa Simba sikumbuki, akawa amepiga ikamkuta Jean Baleke ambaye nadhani kulikuwa na miscommunication kati ya golikipa pamoja na eneo la ulinzi. Inawezekana walinzi walikuwa wanamwambia golikipa wahi udake mpira, na golikipa anajua pengine anaucheza, au kila mmoja alicheza kwa kudhania kwamba yule anaweza akacheza na yule anafikiria anaweza akacheza.
Yeah.
Alichokifanya Jean Baleke, alianza akampita mtu wa kwanza ambaye ndo alikuwa mlinzi, akaenda akabaki na walinzi wawili na mlinzi wa tatu ambaye ni golikipa, akawahi yule mpira akaupiga, akawa amefunga goli. Nadhani ndio nafasi ambayo Simba aliipata ambayo ilikuwa ni ya hatari na ndiyo ambayo iliweza kuzaa bao. Nafasi nyingine ambayo aliipata unaweza kusema ilikuwa ya wazi, nadhani ni ile ambayo faulo waliipata Simba, akapiga Saido Ntibazonkiza, Ismail Sawadogo free header, yani alikuwa anachagua ni wapi apige, ila akawa ameinama zaidi, ataka kupiga sio kichwa cha kudundisha kile, mpira kwa umetoka nje. Ni nafasi ambazo walizipata, lakini tofauti na hapo mambo yalikuwa ndivyo sivyo. Na hata mwalimu mwenyewe Robertinho alisema kabisa leo amecheza falsafa tofauti, mbinu, ufundi ulikuwa tofauti kwa aina ya timu ambayo alikuwa nayo. Wachezaji 7 ambao jana walilazimika kuwachezesha, wawili ambao ndo wamesajiliwa kwa maana Sawadogo pamoja na Jean Baleke ndio ambao alilazimika kuwatumia.
Jean Baleke.
Unaweza kusema alitumia wachezaji wengi ambao nadhani sio a list player. Yaani ukitoa Aishi Manula, Shomari Kapombe na Mohamed Hussein.
Kwa maana ya kuwa na nafasi kubwa ya kwanza kwenye kikosi.
Ya, nafasi kubwa ya kwanza. Ni watu watatu tu ambao wamekuwa wakipata nafasi ambayo ni ya mara kwa mara. Lakini hao wengine wanaobakia, John Bocco amerejea ndio, lakini akipata injury anapotea kwa muda mrefu. Japo bado hajakaa kwenye fomu ile ya direct, japo alifanya vizuri sana hapa katikati mpaka sasa na mabao 9. Kwa hiyo eneo ambalo alifanikiwa Simba ni kwenye nafasi aliyotengeneza, shughuli ikaisha, akaanza kulinda bao.
Na umeridhishwa kwa kiwango gani na performance way ya maingizo mapya haya Hemed Sawadogo pamoja na Jean Baleke? Tukianza na Baleke kwanza, aina ya bao ambalo amelifunga game yake ya kwanza, utulivu wake, anticipation, kunusa hatari na kuweza kuadhibu Dodoma Jiji.
Kwanza Jean Baleke amefanya vizuri, ameonesha namna ambavyo striker anatakiwa kuwa. Kuna mastriker wengi huwa wana tabia ya kukata tamaa. Yaani mpira ukishapigwa anaona hii golikipa ataicheza. Anaishia tu kusita, hachezi. Lakini ukitazama yeye alianza akapiga wa kwanza akampita mchezaji wa Dodoma, akawa anaamini bado mpira anaweza kuucheza, akaucheza ule mpira kukiwa na mabeki, kulikuwa na beki pamoja na mlinda mlango, akawa amewahi ule mpira akaupiga. Kwanza ni usharp wa kuchukua maamuzi, lakini pia usahihi. Unaweza ukawa uko sharp kwenye kufanya maamuzi, lakini usiwe sahihi kwenye kile ambacho unahitaji kukifanya. Lakini Baleke kafanya maamuzi ya haraka kwenye maeneo ambayo ni sahihi. Ukiachilia mbali hapo, ni mchezaji ambaye anaonekana ni mzuri, anakimbia, anautafuta mpira pale ambapo inahitajika. Nadhani ukiachilia mbali ile kauli ya kusema tumpe muda, Baleke bado anaonekana anaweza kuwa na kitu pale ambapo pengine John Raphael Bocco pengine anakosekana ama Moses Phiri, ama mwalimu anapoamua kuchezesha washambuliaji wawili, anaweza aka opt kuanza na Baleke pamoja na Moses Phiri ama na Bocco au yoyote yule ambaye atakuwa ameridhia. Sawadogo jana amepambana eneo la kiungo ambalo alikuwepo yeye, alikuwepo pia Erasto Edward Nyoni. Unaweza ukawa uko vizuri, lakini watu ambao wanakuzunguka ikawa shughuli. Edward Nyoni yule umri umesogea. Kuna mechi aliwahi kucheza, nadhani alikuwa na Sadio Kanouté ama Mzamiru Yassin. Bado ukuta ulikuwa na shughuli, kwa maana ukuta wa idara ya kiungo. Lakini jana Sawadogo amepambana kwa kweli. Mechi yake ya kwanza ya ukiondosha hicho tu anaweza ana hate, ana nguvu, anapambana.
Ni kama amekosa match fitness tu, lakini akipata fitness yake nadhani inawezekana akaimbwa sana ya.
Nadhani ndio kitu ambacho pia inawezekana kisababisha hata injury, kwa sababu jana ukitazama injury yake ambayo alipata hakukuwa na kashikashi kwa muda mrefu, miezi
Sema hajacheza huyu, hajacheza mechi za ushindani takriban miezi 11.
11. Kwa hiyo
Kwa hiyo ukienda kitabibu kitaaluma nadhani alipaswa kucheza dakika 45 tu, alafu apate mapumziko.
yale, ila kutokana Mkude hayupo, Sadio Kanouté hayupo, Mzamiru Yassin hayupo. Wanamchezesha nani?
Na ndio maana hata John Bocco wakati Mwamba anaugulia maumivu alionekana kumsihi sana kwamba bana, endelea bana, endelea, endelea ndugu yangu, maana akiangalia kule benchi yuko na Soro Kapama ambaye ile tafsiri ilionekana kama kusema yani inaonekana kama kuna wachezaji wengine hawaamini au inawezekana ni hofu tu ya ubora ambao mtu anakuwa nao ndani ya kiwanja.
Tuendelee, tuendelee, tuendelee. Hamna namna. Hapana.
Yote yanawezekana ya.
Ujue kwenye ukweli usemwi tu. Hata kama utasajili wachezaji wangapi, ila kuna wengine tu utaona yani huyu sasa shughuli imeanza. Sio kama sio mzuri, lakini unakuwa unajiuliza atadeliver kile ambacho anakipata.
Yeah.
Na ndio maana kuna kikosi cha kwanza alafu kuna watu wa sub. Kuna mwingine anaitwa super sub. Haanzi, yani ni super sub akiingia. Kwa mfano Chelsea walikuwa na jamaa anaitwa Andre Schürrle. Anatokea bench kila mechi na akitokea bench anaingia anafunga. Hata kwenye finali, nusu finali ile ya World Cup dhidi ya Brazil, ilikuwa Ujerumani na Brazil. Alitokea bench kaingia kaweka zake mbili safi. Game ikaisha, super sub, lakini haanzi.
Yeah. Kabisa. Sawa bana, Jean Baleke amevaa jezi nambari 4, jezi nambari 9 inaonekana inaogopwa sana Msimbazi.